Vijana raha, kina mama lelele. Asanteni sana. Naitwa Bakari Hussein Beji, mgombea wa diwani kata ya Buzebazeba. Naomba nivue kofia tuonane vizuri. Kwa uchache wa muda, naomba niende moja kwa moja kwenye pointi zangu. Mkutano huu ni maalum kama operation Kataa Dalali. Hatumkatai dalali kwa sababu ya kumchukia, tuna sababu za msingi. Ndugu zangu, mimi ninamfahamu dalali na nimefanya naye kazi. Mimi nikiwa mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji kama msimamizi mkuu wa maendeleo ya mji huu, yeye alikuwa naibu katibu mkuu wa chama changu. Kwa maana nyingine, yeye ndiye aliyekuwa msimamizi wangu. Sasa ninaanza kwa kusema hivi. Kwanza, dalali ana sifa mbili. Kwa pointi ya kwanza, si mkweli kwa maana ni muongo, lakini la pili, si mzalendo kama anavyojinasibu kwa baadhi ya watu, na nitatoa sababu. Sababu ya kwanza, naomba tutumie dakika moja tu kulimaliza. Ndugu zangu, si wote mna simu janja? Kwa wenye simu janja, naomba twende pamoja, sekunde 5 tu tulimalize. Ingia pale kwenye Google. Ukiingia pale kwenye Google, kwa wachache wetu watatuwakilisha, alafu nitamalizia. Ingia pale kwenye Google, andika madiwani Kigoma Ujiji watembelea PSPF. Andika pale alafu search. Nataka nikuonyeshe kitu kwa ushahidi ili mjue hatumchukii, ila tuna mapenzi na mji wetu. Ukishaandika madiwani Kigoma Ujiji, vijana asanteni. Ukishaandika madiwani Kigoma Ujiji watembelea PSPF, ukisearch utaona vinakuja viungo mbalimbali pale. Cha kwanza kinaandikwa pale Isamichuzi, ingia pale. Sasa ukishaingia pale, kwa wale wenye simu janja, natoa pointi yangu sasa. Mimi ndugu zangu, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2014 nilikuwa ofisi za mkurugenzi mkuu wa PSPF pale Dar es Salaam. Kwa walionifuatisha sasa wanaona hiyo picha zangu hapo nikiwa mimi na baraza zima la madiwani na mkurugenzi mkuu wa PSPF mwaka 2014. Wakati huo dalali ndiyo msimamizi wa mashirika yote ya umma likiwemo PSPF. Kwa maana alikuwa mwenyekiti wa kamati ya paki ya mashirika ya umma, shirika hilo likiwa chini yake yeye. Mnamuona hapo kwenye picha? Hamuoni. Mnaniona mimi na baraza zima. Tumefika Dodoma mpaka Dar es Salaam, amezima simu. Mtu ambaye ndiye angepaswa kuwa hapo mbele akitutia sisi joto, kwa sababu ni shirika analolisimamia. Ni mzalendo huyo? Kama ananizimia simu mimi, msimamizi mkuu wa maendeleo ya watu wa Kigoma hii, atapokea simu yako? Ni mzalendo huyu? Tumkatae, tumkubali? La pili, ndugu zangu, hiyo picha mnayoiona hapo nikiwa mimi na mkurugenzi wa PSPF Adam Mayingu na mkurugenzi wake wa uwekezaji. Ajenda iliyotupeleka pale, ajenda moja kuu ilikuwa ni ujenzi wa soko la Mwanga. Wakati huo dalali alikuwa hapa Kigoma, anasema yeye ndiye ameanzisha idea ya soko la Mwanga. Alikuwa Kigoma mjini. Ni muongo sio muongo? Tumkubali tumkatae? CCM oye! Kwa uchache wa muda nakwenda kwenye ajenda ya pili, ndugu zangu. Tunasema tumkatae dalali kwa sababu tuna uzalendo na si kumchukia. La pili, ndugu zangu, mbinu pekee ambayo dalali anaitumia ni kuwadanganya wananchi, kwa sababu anatumia udhaifu wenu na wetu sisi. Kwa hivi dalali anajua kabisa wananchi tulio wengi hatusomi mambo mengi na mipango mikakati ya serikali. Sasa ndugu zangu, mnielewe jambo moja.
Serikali ina dira ya miaka 30, 40, 50. Kwa hiyo niwaambieni, kupitia nyaraka mbalimbali za kiserikali iko miradi ya miaka ya mwaka huu, mwaka kesho, mpaka miaka 10, 20 ijayo imo kwenye nyaraka mbalimbali za serikali. Dalali anachokifanya ni nini? Dalali anabeti kwa maisha yetu, kwa maslahi ya cheo tunachompa, kwa maslahi yake yeye binafsi. Ni kwa vipi anafanya hivi? Mnisikilize vizuri. Yeye anasoma zile nyaraka mbalimbali za serikali, halafu anabeti. Vijana tunaobeti mikono juu. Kubeti oye!